Kawaida yangu mimi nataka twende upesi na tutabarikiwa. Ukimaliza kufanya hivyo, fungua nami Biblia Takatifu, Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza. Wale tuko YouTube, God bless you so much. I can feel a lot of change today katika ulimwengu wa kiroho. Ninahisi ya kwamba watu wanafunguliwa kweli, katika magonjwa watu wanafunguliwa, katika kazi watu wanafunguliwa. Mambo mengi sana yanafanyika leo, na nataka uamini neno la Bwana, na nataka uamini Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi sana yanafanyika in the spiritual realm. Praise the name of the Lord. Yes, a lot of things are happening in the spiritual realm. Praise the name of the Lord. Na kama uko hapa, mimi unajua mimi kuna vile nakwambia Roho Mtakatifu huwa analizungumzia. Kama uko hapa umekuwa ukisumbuliwa na spinal cord. Nĩngoretwo ngĩgio nĩ mũnyiginyigi thikũ igĩrĩ na ti kũrwara. Kuna watu wako hapa umekuwa ukisumbuliwa na spinal cord. Tafadhali after this uniandikie pale kwa WhatsApp, niambie ni mimi na unipe majina yako. I need to pray for you. I need to pray for your healing. I need to pray for your deliverance. Na kama uko hapa pia unaweza andika wewe uko hapa. Yes. Kama umekuwa ukiumwa na spinal cord, ile uchungu haikuachilii, ni uchungu inauma, maumivu sana. Ukiketi inauma zaidi, ukisimama inatulia, ukiketi mpaka kwa kiti unakaa hivi. Amen. I would like to pray with you because ninaamini Mungu wa uponyaji. Tumefika hapo Yohana, in the book of Yohana Mtakatifu, mstari wake, mlango wake ni wa pili, mstari wake ni wa kwanza, na tutabarikiwa. Maandiko inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Jambo la kwanza, harusi hii ilikuwa kule Kana ya Galili. Kile kitu kizuri wenye harusi walifanya ni kumwalika mamake Yesu na Yesu. And that's why katika mambo yote unayoyafanya na kuyatekeleza kupitia maneno haya, jina la Bwana litukuzwe. Mwalike Yesu, mwalike Yesu kwa birthday party ya watoto wako. Kabla ya kualika wageni, mwalike Yesu, mtangulize yeye. Kama ni kamwerevo, mwalike Yesu, mtangulize. Kama ni kwenda kuomba baraka kwa wazazi, mtangulize yeye akiwa mgeni wa heshima. Wakati wowote unakapomwalika Yesu, hata shida itokee, hata vita itokee, hata masengenyo yatokee, I am telling you through the word of God ya kwamba utasimama, kwa sababu mwenye imani, kwa sababu mwenye kusimamisha mambo uliyomwalika yu pamoja na wewe. Nataka kuzungumzia mtu ambaye unahisi ya kwamba umetumika katika maisha na waliokutumia walikuacha, hauna tamaa ya kuishi tena. Ukiangalia maisha yako hayana dhamana, ukiangalia watoto wako hawana dhamana, kwa sababu umepitishiwa machungu na wanadamu, umepitishiwa shida na wanadamu, umepitishiwa masaibu yaliyo mengi katika maisha yako. I am here to tell you, you are not a waste. Wewe sio takataka. Natangaza tena nasema wewe sio takataka, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeyote yule ambaye anakuona na macho na kukudharau na kukuhesabu bure. Hello, Church of the Lord, can somebody say amen? Maandiko inasema, sikiliza, na walipomwalika naye mama yake Yesu Kristo alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Mstari wa 3, maandiko inasema hata divai ilipowatindikia, mama ye Yesu akamwambia, hawana divai. Kwa neno mzuri la Kiswahili, divai waliokuwa nayo ilipoisha, mama yake akatazama na kuona ya kwamba harusi hii haitakuwa ya kifani, maana kuna wale wameshakunywa divai na kuna wageni wanaendelea kuingia, na divai ingine kabla ipikwe itagharimu muda. Yesu akajua, mamake Yesu akajua tunaye Yesu mahali hapa, na najua ya kwamba kwa uweza wake mambo yote yanaweza kufanyika. Jina la Bwana likainuliwa. Na wale wengine waliokunywa divai na mitungi iliyokuwa imewekwa divai wakaitupa. Watoto kwenye harusi wakaanza kucheza na those jerrycans, the empty jerrycans, na ile mitungi ya kuweka divai wakaanza kucheza nayo, kwa sababu kuna wakati ambapo wewe ulikuwa wa umuhimu, sababu ndani yako ulikuwa na kitu. But today watu wanakuona kama empty jerrycan. I am here to tell you, yes, wanaweza kuona wewe kama ni empty jerrycan, but before the eyes of the Lord you are a vessel of honor. Sijui kama kuna mtu anaandamana na mimi. Sijui kama kuna mtu anashika vile nasema. Kuna mtu fulani alikutumia akakuacha as an empty jerrycan. Kila mtu anaweza kupiga mateke. Watoto wanaweza chukua vijiti na kuweka ndani ya hiyo mitungi, maana haina kitu, inaweza endeshwa kama vitu vya kuchezewa na vijana waliokuwa wameingia kwenye harusi, maana yake imeshakwisha. Chupa ni ya dhamana wakati iko na kitu ndani yake. Hata kwenye, hebu nikufundishe, wakati ambapo kuna kitu inaitwa sherehe, you are not a bastard before the eyes of the Lord. Wakati ambapo kuna sherehe, kama kule tulikuwa kwa sherehe ya John Ole Maina, wakati chakula haikuwa imepakuliwa, sahani zilikuwa zimepangwa taratibu, zilikuwa zimeshikanishwa, zimepangwa taratibu, vijiko vimepangwa taratibu, soda zimepangwa taratibu. Nataka ushike this revelation that I have for you today. Maji na chupa yalipangwa taratibu, soda zilipangwa taratibu, na kila mtu. Amen. Amen. Wakati tulienda kukula, kila mtu alipanga laini, na najua pia wewe umeshawahi hudhuria ibada kama hii. Oh, can somebody get this revelation? Can somebody grab this word? Maandiko inasema wakati ambapo tulianza kupakuliwa, kila mtu alikuwa anapita, anachukua sahani, anachukua kijiko, anapita kwa chakula. Wengine wanasema niwekee mukimo, niwekee mchele ya white, weka na pilau, weka na nyama, weka na matunda, weka na mboga. Ukifika mahali kuna maji, unachukua maji. Ukifika mahali kuna soda, unachukua soda. Wakati watu walimaliza kukula, sahani ambazo zilikuwa na utaratibu, chupa za maji zilizokuwa na utaratibu, chupa za soda ambazo zilikuwa na utaratibu, zilikuwa zimetapakaa chini ya viti. Hata watu wa kupika wanakuanga na shida, maana katika hali ile kuokota sahani, wale ambao walikuwa wanapakuliwa hawana fursa ya kuchukua sahani tena na kuzirudisha, lakini wale wenye ile kupika ndio walikuwa wanaokota Wanabebanisha sahani kwa utaratibu isije ikawapaka uchafu, maana ina mabaki ya chakula. Chupa za maji zimetapakaa, chupa za soda zimetapakaa. Kuna mtu aliyekutumia kama sahani iliyokuwa na chakula, wakati alipomaliza na wewe akakuacha ukiwa umetapakaa. I am here because of you. Hata kana kwamba hizo sahani ziliachwa zimetapakaa, haikuwa mwisho wa hizo sahani. Oh God, haikuwa mwisho wake. Walioziokota walijua dhamana yake. Siku ya leo kuna mtu ambaye ametumana, kuna Mungu anayetumana ya kwamba wewe ni sahani iliyotumiwa na ikaachwa. You are that empty jerrycan. Yes, they used you, they left you. Listen to the word of God. Don't try to lose hope. Hey, usijaribu kufa moyo, maana kile ambacho ni bastard mikononi mwa watu ni kitu cha dhamana katika mikono ya wengine. Wageni waliokuwa wanaendelea kuingia, sahani zimeisha. Wale wenye kuokota, hata zikiwa zimetupwa, zilikuwa zinaenda zinaoshwa tena, na baada ya kuoshwa, my God and my Father, zinatumika tena. Praise the name of the Lord, zinatumika tena. I am here to tell you, kuna watu walikutumia na wakakuacha ukiwa umetapakaa, ukiwa hali ya kifo, ukiwa hali ya mahangaiko, ukiwa hali ya matatizo. Nimekuja nikuambie kuna mara ya pili ambazo kitu kilikuwa cha dhamana kikaachwa, Mungu yu tayari kukiinua, kukiamulisha na kikatumika tena. I think you're not understanding what I'm trying to say today. Can somebody say amen? How many people are understanding what I am trying to tell you today? Praise the name of the Lord. You have to listen carefully. You have to listen carefully to the word of God, because there is something that I want to deliver into your heart today, which is going to change your life and change your life completely, my brother and my sister. So, wale tumesoma maandiko inasema wakatumia divai na ni kwenye harusi, wakarudi wakatupa ile mitungi iliyokuwa na divai. Ni kwa sababu haina haja tena. Aliyekuchukua akakutumia, akakutupa, akakuacha, akakunena, akakuimbia, mpaka wa leo ananena kinyume na maisha yako. Listen to the word of God. I am here to tell you something. Unaoshwa tena, unajazwa tena. Now let me tell you something that you don't know. Ile divai ya kwanza haikuwa tamu kama ile ya pili Yesu aliyoifanya mwenyewe. Nimekuja kukuambia ulitupwa. Ile gia ambayo unasonga nayo kutokana na ile shida na tatizo ulioachiwa, kuna watu watakuvuka kwenye barabara bila kukuelewa na bila kukufahamu vile ambavyo Roho wa Bwana anavyofanya kazi juu ya maisha yako. Wacha tusome, msije mkasema unaongea nini. Let me say it again so that you may understand. And in the evening, katika ibada ya saa 2 nitafanya kitu inaitwa part 2 ya this message. The same chapter, the same book, but a different chapter. I'm going to combine because I have a lot of revelation. I have a lot of revelation through this word of God. Nataka kuongea na mtu ulikuwa unalia, ulitumiwa ukaachwa, wakasema hiyo ni takataka, kasema huyo nilimzalisha, kasema huyo tulifukuza wakati mzee alikufa. Let me tell you today, I have a word for you. Hello? You have been reading this word, but today I have a different revelation. And I declare by the word of God, yeyote yule ambaye ameetanishwa na hili kanisa, you are not a bastard. You can be a leftover, but you are not a bastard. He who created you, he had a good reason for you. Aliyekuumba, aliyekuumba, aliyekufanya, aliyekuweka hai mpaka dakika hii, hey, rikayanda babozeke, ana haja kubwa sana na wewe. Maandiko inasema, sikiliza, hata divai ilipowatindikia mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini na wewe? Sasa mama yake Yesu anamsukuma sana Yesu kumwambia divai imeisha, na Yesu anamuuliza mama, kwa nini sasa wewe unanisumbua mama? Mimi divai nitatoa wapi? Tuna nini na wewe? Maandiko inasema hivi, sikiliza. Na hapo kuna alama ya kiulizo. Saa yangu haijawadia. Yani, my time is not yet. Sijaitwa niongee. My time is not yet. Lakini mama aliangalia akaona, hapa nisipoongea harusi hii haitaendelea vizuri, maana divai imesaisha. Na wale ambao wanatumia mstari huu mkakunywa pombe, nataka kuwaonya, because they are those people. They are those people ambao wanasema Yesu alitengeneza divai kubwa sana na iliyokuwa tamu kuliko ile ya kwanza. It is true. Kama ni mchele ingeisha, Yesu angetengeneza mchele, lakini kwa sababu ni divai imeisha, hangewaletea chai, ila hali kwa harusi ulikuwa ni mtindo wao, ni lazima watumie divai kwenye harusi yao, na Yesu hangeenda kuwabadilisha tena. Sio Yesu aliyetoka na idea ya kuunda divai, ni mama yake aliyemsindikisha Yesu na kumwambia ya kwamba jina la Bwana litukuzwe, divai imeisha. Kwa hivyo alitengeneza kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa wakati huo. Natangaza jina la Yesu siku ya leo likadhihirika juu ya maisha yako, likadhihirika juu ya maisha yako. Sema amen. Natangaza jina la Kristo Yesu likadhihirika juu ya maisha yako na timing yako na ya kile unahitaji zikaandamana. Kama unataka shamba, I declare the timing of heaven ya kwamba ukapata shamba kwa wakati unalihitaji, ukapata passport kwa wakati unaihitaji, ukapata visa kwa wakati unahitaji, ukapata mume kwa wakati unamhitaji, ukapata mke kwa wakati unauhitaji. Katika harusi walihitaji divai, na hiyo hiyo Yesu ndiyo aliyowakabidhisha. Ninatangaza kile unakihitaji, usikabidhishwe kinyume na kile unakihitaji. Hello? Hello? Keti Waji, are you here today? I am not seeing you, my sister. Kile ambacho unahitaji, ninaomba ukakabidhishwa kicho hicho. Yesu ni mwaminifu, hangewakabidhisha chai na wanataka divai, hangewakabidhisha mchele na mchele wako naye. Ingekuwa ni waste of time kuongeza kile ambacho wako nacho kwa wingi. Hello? Albert Pankis wako nacho kwa wingi. Praise the name of the Lord. Lakini kile walichokihitaji ndicho kile walichokipata. Hakuna siku wewe unayemwamini Mungu na ulimwalika kwenye karamu ya moyo wako. Oh my God. Nilikwambia kile kitu kizuri walifanya, Walialika Yesu kwenye harusi. Na wewe sikiliza, nikakwambia tulipokuwa tunatanguliza neno hili ya kwamba mualike Yesu katika mambo yako yote. Faida ya kumwalika Yesu katika mambo yako ni kwamba utakapopungukiwa na imani, ataijaza imani yako. Utakapopungukiwa na nguvu, yes, atajaza nguvu zako. Utakapopungukiwa na pesa, ataijaza mifuko yako. Kazi yako itakapoelekea kuisha, yeye ataisimamisha, maana ulimwalika, na kile ambacho kimepungua ana nguvu na uwezo wa kukikabidhi katika karamu uliyomwalika. Shida yetu ni kwamba hatualiki Yesu kwenye karamu zetu. My brother Samuel Mwangi, we have a problem. Wewe hautaki kualika Yesu kwenye karamu. Wakati ambapo umekosa kumwalika kwenye karamu yako, wakati matatizo na shida zinatokea, hapo ndipo unapiga nduru. Kumbuka wana wa manabii walipokwenda kukata miti ya kupanua hekalu, maandiko inasema ya kwamba walimbeba mtumishi Elisha pamoja nao, na waliponenda kukata miti, shoka ya moja ikaanguka kwenye kidimbwi. Akasema wai, akapiga nduru, akasema shoka hili nilikuwa nimekabidhishwa ni la mwenyewe. Nao sababu alikuwa pamoja na mtumishi, hamakumuacha mtumishi kwenye karamu yao. Alimwambia usiteseke wala usisumbuke. Mtumishi akakata kijiti, kaambia limeanguka wapi? Wewe nikuulize, katikati ya chuma na kijiti, hii revelation sio watu wengi wanaifahamu, ya kwamba mambo yako hata yakiwa mazito kama chuma, watu wanasema ni magumu, hiyo chuma haiwezi kupatikana. Hawa wangeulizwa wangesema twendeni nyumbani tutachanga tununue ingine, kwa sababu chuma kinapoanguka kwenye maji ni vigumu sana kuelea. Mtumishi alipokuja akachukua kijiti, power of a servant, kaweka ndani ya maji, shoka likaelea juu ya maji, likatoka kwenye kidimbwi na kuelewa. Akaambiwa chukua shoka yako. That is the benefit ya kualika uwepo wa Kristo kama mgeni wa heshima, kualika anointing katika mambo yako, kualika the presence of the Most High God katika mambo yako. That is the profit and benefit. Hello? It is a profit and benefit. Watu wengi hatualiki Yesu katika mambo yetu, na ni vizuri kumwalika unapofanya kazi na kulipwa. Wacha kukula pesa zote, chukua tithe, take your 10%. Mshirikishe Yesu kwenye mapato yako. Siku moja utakapolemewa, atakupatia kile unahitaji kwa wakati ambapo unakifaa. Umeshika? Umeshika? Unaendanga kwa bank account withdraw pesa kwa sababu umeweka. Utaendaje kwenye magoti withdraw in the spiritual realm? Utaenda namna gani withdraw kwenye account ya mbinguni na hakuna kitu natoanga kama tithe? You don't pay tithe. Maandiko inasema si kubembelezwa, inasema pay your tithe. Sio mabembelezo iko hapo. Ndiposa utapiga magoti unajaribu ku withdraw from the heavenly account, hakuna kitu kinatoka. Kuna kitu kinatoka. Jesus. Biblia imeanguka Bwana. Sipendi hiyo kabisa. Cha turudi Yohana, kwa sababu mimi kuna kitu nataka niwaelimishe hapa. Kitu nataka nikufundishe hapa. Yes, and you have to run it whether you like it or not. You are not a bastard. And I think that is the title of my message today. Biblia inasema hapa, acha nitoke hapo. Najua ukianza kuguza fungu la 10 watu wanatoroka. Acha nitoke hapo, ni kwa faida yako. Maandiko inasema mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia lifanyeni. Yesu ameona huyu sasa, mama yake Yesu ameona huyu hatutabishana. Akawaambia Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia lifanyeni. Mstari wa 6, basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja rapata kadiri ya nzio 2 3. In other word, kulikuwa na mitungi. Are you getting? Kulikuwa na mitungi ambazo zilikuwa zimetapakaa mahali pale kulingana na desturi ya Wayahudi. Maandiko inasema Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi, jalizeni mabarasi maji. Nao wakajaliza hata juu. Vitu ambazo zilitumika na kusahaulika, akatumana na kusema, hebu muende mkaziokote, na mkisha ziokota muweze kujaza na maji, na mjaze maji kabisa. Niko hapa na ujumbe. Uliachwa kwa sababu hauzai mtoto wa kijana. Uliachwa kwa sababu hauzai mtoto wa msichana. Ulifukuzwa kwa ndoa kwa sababu walisema watoto wetu hawa hawakufanani, hawa hafanani ndugu yetu. Ulifukuzwa. Ni wakati wako wa kujazwa. Ni wakati wa dhamana yako kurudi tena. Waliokutumia na wakakuacha, nataka niwatangazie na niwajulishe ya kwamba testi yako, radha yako inarudi ikiwa na nguvu kuliko radha iliyokuwa ya kwanza. Unarudi ukiwa umejazwa, umejazwa na ushindi, umejazwa na neema, umejazwa na kibali, umejazwa na utukufu, umejazwa na ushindi. Praise the name of the Lord. Yes, ulitumika na ukaachwa. Yes, wengine walikuweka kwenye bolea ile takataka wanatupa. Lakini sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, listen to the word of God. Wakati Yesu amesema na zijazwe na maji, mpaka zile mitungi zilikuwa zimepigwa mateke, zikatupwa, zikaelekea kwa bolea, zikaelekea mbali sana. Kila mtu alikuwa anakimbia akaitafuta, maana kuna miujiza iko barabarani inayotendeka. Kuna watu watakukimbilia lakini hawatakupata, maana aliyeamurisha raundi hii kile anatia ndani yako, sio watu wengi wanaweza jaza bei yako. Zipporah Gitau, si andũ aingĩ mangĩihũra thogora ũrĩa Ngai arenda gũkũhe. The value that you are about to get. Rikayanda babozike. Nyambura Waigwe, the value that you are about to get. That kind of a man who is coming on your way so that you can wed together, you can make a good marriage. Listen to the word of God. Waliokutupa watajaribu jinsi ya kukufikia kabla ya kuolewa kwako, lakini hawatafika, maana there is a value, there is a value, there is a value wakati Yesu anapoingilia maisha yako. Hey, can somebody say hallelujah? Kuna mtu anasikia hivi vile amesema? Kuna mtu alikuacha na kwambia kuna ripoti inakuja ya kwamba niugite mucamo mwega gukira mucamo uria watigitwo naguo kuliko ile. Wacha nisiende na Kikuyu, tutakuja kwa Kikuyu. Kuna mtu ambaye Taste yake inapanda, yani inapanda, yani ladha yako Mungu anaiongezea kachumbari, anaiongezea kuno arumati, anaiongezea Royco mchuzi mixer. Your value inapanda, na waliotupa mitungi watajaribu kukutafuta ili hali hawatakupata. Walimaliza na wewe, wakatafuta chang'aa zingine kwenye kijiji, lakini haiwezi kalinganishwa na divai Kristo aliyoifanya, kwa sababu kwa kila sherehe ina masaibu. Pengine kuna wengine baada ya divai kuisha hawakungojea harusi. Wewe kuwa mvumilivu, wacha haraka, wacha kuachwa leo, kesho naenda kutafuta mwanaume ingine. Kuna divai jipya ambayo inakuja. Heri kayanda babu, my God and my Father, there is another value, there is a new taste, there is a new wine. Rikayanda babosheke in that old jerrycan. Haya, si mtu aseme amen. Ndio, wewe ni yule yule, hakuna kitu kimebadilika. But let me tell you, wanapokuona wewe ni mzee, you are that old jerrycan, lakini ndani yako umetiwa mvinyo mwenye ladha, umetiwa mvinyo mwenye ladha, umetiwa mvinyo mwenye ladha. Wewe ni yule mama ulitoka Karemeno, ulifukuzwa kutoka Murang'a, ulifukuzwa kutoka Gatondo. Wewe ni yule msichana ulitolewa mbio kwenye ndoa. Wewe ni yule mzee ulinyang'anywa watoto. Wewe ni yule mtu ulifutwa kazi kimadharau dharau. Ni wewe yule yule, but inside you the jerrycan is older, but the wine is new. There is a new wine in an old jerrycan. Why can't you say amen now? Let me switch on this kehuruteri. Oh yes. Oh yes. Rikayanda babosheke. How I love you, my God and my Father. This is getting wonderful. It is getting deeper and deeper and deeper and deeper. How many people can understand this one? Hallelujah. Kwani masaa imesonga namna gani? Oh, hallelujah. Oh yes, sema amen. Can somebody say amen? Wewe ni yule yule agiagi wateiwe ni mzee wina ciana itatu no kakutavia no we osu wateiwe no indi ni kwi kindu kieu kiekiwa thiini waku. Oh yes, jerrycan was the same. Si leo naongea Kizungu sana. Unajua nilikuwa maombi ya nini? Fro ya English. Praise the name of the Lord. Jerrycan is the same same. The old jerrycan that they used, the same same jerrycan. And that jerrycan is you. Kuna mahali ulitumika. Kuna mahali walikutesa. Kuna mahali walikupokonya. Kuna mahali walikusukuma kando. Walikutumia kama sahani kwenye harusi. Halo? Walikutumia kama sahani kwenye harusi. Amen. Wakakuchukua kwenye laini. Wakapakuliwa chakula. Wakakula, wakashiba, wakatupa sahani ikiwa chafu. Ila mwenye sahani akaja akaiokota, akaiosha tena, ikapakuliwa mtu mwingine ikiwa safi. Kuna huyo Mungu ambaye anakutazama, anaona mahali uliachwa ukiwa na maganda ya melon, ukiwa na machakula machapati nusu, ukiwa umehangaika, ukiwa umeteseka, akakuchukua, akakuosha. Sasa wewe ni divai jipya ndani ya lile chupa lilikuwa mzee. Watakukujia wakwambie, sasa unajua nimeshafikiria nikaona nilikosea, nataka turudiane. Kamwambia kabla uongee sana, hiyo mdomo yako kabla uendelee sana, hii ni kadi ya harusi, shika, kamata.
Harusi itakuwa wapi? Harusi itakuwa kule Seattle kama ya Gloria Muliro. Haya, my God, my Father. Itakuwa kule Seattle kama ya Gloria Muliro. Itakuwa kule Stuttgart, Ujerumani, na nitakuja. Bwana asifiwe sana. Na usikubali kuolewa bila harusi. Nyinyi mko hapa wasichana. Nyambura waigwe. Ndikanaigua cemanĩtie na kĩmũndũ na kũu bara gĩgakwĩra atĩ ũka tũgaikarania. Ũhiki ũcio no nginya ngoka. Bwana asifiwe. Wakati wewe unawekwa kwenye new jerrycan, value yako ni kupanda, huwa inapanda. Value yako inapanda kwa sababu sasa value ikipanda, lazima hata wewe uingize malingo kidogo. Sasa wale ambao hawakutulia kwenye harusi, hao ndio watu wa aina ile nitataja hapo. Ni wale watu leo ukiachana na boyfriend ulikuwa na alternative. On the other hand, Samuel Mwangi, are you getting this one? Uliachwa leo, on the other hand ulikuwa na kitu inaitwa on the other hand ulikuwa na kitu inaitwa alternative. Hiyo ndiwe wewe ulitoka kwa harusi baada ya divai kuisha, ukaenda kushughulikia shangaa ya Githogoro. Na katika njia ya kujishughulikia kwa shangaa ukaachana na ukakutana na masaibu makubwa kuliko yale yaliyokutangulia mbeleni. Si utulie. Si utulie. Tuhorere. Your value is on the way. Mwenye anatumana ameketi anaitwa Kristo. Kawaambia jazeni hizo jerrycan na maji, wakajizaza. Ninawaomba tafadhali, ninawaomba tafadhali, na tukisikilizana tusikilizane. Priska Muthoni Mushiro, utafanya kazi kubwa sana ya kuweza kutafsiri injili hii saa 2 ya usiku kwa mtu anaitwa Adan Al-Fasil. Ndiposa habari hii nikaweza kuiachilia na uzito mkubwa mida ya saa 2. Mary Wambui, sijui kama utapiga simu kwa Yvonne Mohango, utaweza kutafsiri vile tutakavyomalizia saa 2. Umalizie utafsiri kwake na itakuwa jambo la baraka. Wale hawasikii Kiswahili, hebu nione ni wale hawasikii Kikuyu, hebu nione ni wangapi. Kila mtu nitampa mtafsiri wake. Amina. Kwa sababu hii neno nimekwambia tutaendelea in the same book but the different chapter. Na pia hapa hatutamalizia. Injili hii ina uzito wake. Amina. Asante sana Priska Muthoni Mushiro kwa kukubali. Nimekwambia you are not a bastard. We sio chokora. Yvonne Mohango, nimekupatia mtu anaitwa Mary Wambui. Mary Wambui chia ready, ni wewe utatafsiri. Mary Mwende, najua Kikuyu unasikiliza. Agiagi, najua Kikuyu unasikia. Acha nione nani mwingine hasikii. Mimi sijaona mtu mwingine hasikii. Mwegi kuambuka, nimesoma kitabu cha John, Yohana mlango wa 2 verse number 1. Hata sijui kama tumefika hata 6. I don't think so. Kwa hivyo tusikizane saa 2 tafadhali. Saa 2 tafadhali. Saa 2 tafadhali. Kuja na ukuje umejiandaa kuoshwa upya, kufanywa upya kwa utukufu wa jina la Bwana. You getting this one? So na ukuje na mgeni. Today is an operation. Leta mgeni na itakuwa jambo la baraka. Baba, nakushukuru kwa muda ambao umetupa. Tumeuguzia neno lako na umetupa upana wa hilo neno. Ninaamini ya kwamba tutakapokutana hapa saa 2 utakuwa na mpango mwema na mafanikisho makubwa juu ya huduma hii. Utafungua mioyo ya wapendwa hawa, utabariki kila mtu kwa njia yake.
Utawafanua na wale ambao hawasikii lugha ya Kikuyu kwa part 2 ya saa 2, kila mmoja wetu nita appoint mtafsiri atakaye mtafsiria vile ambavyo neno hili liliendelea, maana hatutaki hata mmoja wetu akapotelewa na habari hii na kutukuza na kuinua kwa sababu ya kuna baraka zako. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amina. Sema amen. Sema amen. May God bless you and I love you so much. Watu wale wako YouTube, Mungu awabariki. Tukutane saa 2, na wale hatutaonana saa 2, tukutane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu saa 9 na dakika 10 asubuhi. Kesho huwa hatufanyi ibada ya mchana, ni siku ya kufunga na kuombea watoto. Let us continue praying for our children and all our needs that we have. Amen. Na Mungu atatenda. God bless you so much. Andika amen.